Point ni zaidi ya habari.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameruhusu mikutano ya hadhara iliyokuwa ikililiwa kwa muda mrefu na vyama vya upinzani kutaka iruhusiwe. Rais Samia amesema mikutano hiyo kisheria ni haki kwa vyama vya siasa kuiendesha, huku akisema kwa upande wa serikali wamejipanga kutekeleza wajibu wao wa kulinda mikutano hiyo.
Kwa niseme kwamba nianze na la mikutano ya hadhara. Hii ni haki kwa sheria zetu, ni haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano yao ya hadhara. Na kwa bahati taarifa zote mbili imeibuka kama ni jambo muhimu sana na jambo namba moja. Kwa hiyo uwepo wangu leo mbele yenu ni kuja kutoa ruhusa, kuja kutangaza kwamba lile tangazo la kuzuia mikutano ya hadhara sasa linaondoshwa. Vyama vya siasa Aya, asanteni sana, asanteni sana. Kumbe uwimbo ni wa kitaifa. Nilijua wa CCM peke yao, kumbe ni wa kitaifa. Kwa nasema ni haki kwa vyama vya siasa kuendesha mikutano yao ya hadhara. Lakini ndugu zangu, tuna wajibu. Tuna wajibu. Kwa upande wa serikali tumeshajipanga kwa wajibu wetu. Wajibu wetu ni kulinda mikutano ya vyama vya siasa. Mnatupa taarifa kama sheria na kanuni zinavyosema, vyombo vinatoa ruhusa, wakiona kuna hatari hawatoi ruhusa, lakini mostly kwa hatua tuliofika ruhusa za kufanya mikutano zitatolewa. Wajibu wetu ni kuwalinda, mfanye mikutano yenu kwa salama, mmalize vizuri, muondoke vizuri.
Ili kuendelea na mikutano hiyo, Rais Samia amesema jukumu sasa linabaki kwa vyama vya siasa kutoa taarifa kwa vyombo vya dola kama sheria na kanuni zinavyoelekeza ili vipatiwe ulinzi. Viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa walizungumza yaliyomo ndani ya mioyo yao mara baada ya kuruhusiwa kufanya mikutano ya kisiasa hapa nchini.
Wakati Rais Samia anakula kiapo kwa mara ya kwanza, aliahidi kukutana na wanasiasa na kutengeneza mazingira ya siasa zenye tija. Rais ametembea kwenye maneno yake. Haikuwa kazi rahisi, sote tunajua. Mtakumbuka wakati tunafanya mkutano wa kwanza kabisa wa vyama mwezi Disemba mwaka 2021, maneno yalikuwa mengi sana. Baadaye tulienda kufanya mkutano wa kituo cha demokrasia TCD, maneno bado yakaendelea kuwa mengi sana, na maneno yameendelea kuwa mengi mpaka hapa. Kwa hiyo kwamba rais ametembea kwenye maneno yake kwa vitendo ambavyo vimefanyika ni kitu ambacho ni lazima apongezwe.
Hii hali inafurahisha sana kwamba tulikotoka kulikuwa hali mbaya. Mama amepokea nchi iko katika hali mbaya sana. Amejitahidi, ameituliza, muda wote tumekuwa na amani. Pili, amekuwa msikivu, amekubali kukutana na wadau wa siasa, akawasikiliza, akawatengenezea mazingira ya vyombo vya kusema. Tukapata kikosi kazi hapa, tumepata kikosi kazi Zanzibar. Na yote haya tulianza wakati uongozi wa TCD ulikuwa wa ACT. Kwa hivyo chama cha ACT kina furaha sana kwamba tumetumia mbinu ya maridhiano ya tunasema ya kuengage, yani kuwakuta wakubwa wa serikali, tukasema nao wakatusikiza.
Sasa hii rais ameruhusu mikutano ya hadhara iendelee, jambo ambalo lilikuwa ni haki ya kikatiba na kisheria kwa taifa, ni jambo jema. Hali kadhalika rais amezungumza kuanza kwa mchakato wa katiba katika kuukwamua.
Lakini ni dhahiri mambo haya yote yanahitaji muda na yanahitaji mashauriano ya mara kwa mara, jambo ambalo halijafungwa bado linaendelea. Kwa sisi kama chama kikuu cha upinzani nchini tunalipokea jambo hili positive. Badiliko kubwa ni kwamba leo rais amesema mabadiliko yote ambayo serikali inayapendekeza yatashirikisha kwa ukamilifu wadau wote wakiwemo viongozi wa vyama na vyama vya siasa, ili basi kwa pamoja tukiridhia jambo liwe limepata ridhaa ya wengi. Kwa hiyo nafikiri ni hatua muhimu. Niseme tu kwamba tumepokea positively, nimalizie kwa kusema tumepokea positively aliyezungumza rais.